Thumma salatu wassalam ala sayyidil anam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Amma ba'd, yaqulu alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa darsa za Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kama alivyosema mwenyewe Jalla sha'anuhu, shahru alladhi unzila fihi alquran. Tukiwa tuko katika muendelezo wa mfungo mtukufu wa Ramadhani, pengine kwa walio wengi watakuwa wanakamilisha lile kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitangaza kuwa ni kumi la rahma. Ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, twamuomba Allah na kumtaraji atujaalie kwa kukamilika kwa kumi hili la rahma, na sisi tuwe tumestahiki kupata hizo rehma zake Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na darsa letu la tafsiri, na tukiwa tuko katika sura ya 4, Suratul Nisai, Aya ya kwanza katika sura hii, Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania wanadamu kwa ujumla wao, anawalingania kwa kusema ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Maelezo yote yaliyotangulia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha wanadamu wamuogope na wamtii na watekeleze amri zake. Sababu ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wao na ndiye mlezi wao. Kwa hivyo wanadamu wanapaswa na kuwajibika kurejesha shukurani kwa mlezi wao. Ndiyo maana Allah akawaambia ittaqu rabbakum. Arrabu ni mlezi. Lakini agizo la pili la takwa, Mwenyezi Mungu anaagiza kwa kusema wattaqullaha, muogopeni Allah. Hapa hakutumia tena Rabbu. Kwa maana gani? Hapa kuna maana ya targhib, tarhib. Hapa kuna maana ya tarhib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanadamu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo maisha yenu yote, yeye ndiyo kupatikana kwenu katika dunia, yeye ndiyo maendeleo ya dunia yenu na akhera yenu. Kwa hivyo muogopeni Mwenyezi Mungu, taka msitake, kama munataka mufanikiwe katika maisha yenu ya dunia na maisha ya akhera. Lakini aya ikamalizia inna Allaha kana alaikum raqiba. Tuliambizana hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoa amri zake anatufahamisha kabisa kwamba mwenyewe anafuatilia. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Tukasema inna ina maana ya taalili. Alipotwambia ittaqu rabbakum, akatwambia wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, akaleta illa lianna Allaha kana alaikum raqiba, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anafuatilia. Raqib, anafuatilia utekelezaji wa amri zake, zinatekelezwa au hazitekelezwi, na zinatekelezwa kwa kiwango gani. Mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala anafuatilia. Aya zetu ziliendelea mpaka zikafika katika agizo la Mwenyezi Mungu linalotuagiza wanaume kwamba tufanye nusura. Fankihu ma taba lakum minan nisai. Tulielezea agizo la kuoa kimsingi ni sunna, hiyo amri ni ya sunna, lakini inaweza ikafika katika wajib kutokana na mazingira ya huyo anayeelekezwa kuoa, na inawezekana kuoa ikawa makruhu kulingana na huyu mtu ambaye anataka kuoa, lakini nyenzo na utendaji na ushughulikiaji wa ndoa ikawa hana, huyu kuoa itakuwa makruhu. Lakini agizo limekuja, fankihu ma taba lakum minan nisai. Na tulieleza katika darsa lililopita, neno ma au harfu ya ma inatumika katika lugha ya Kiarabu lighairi luqalai. Hapa haina maana kwamba wanaotakiwa kuolewa ni watu ambao wamekosa sifa hiyo, bali ma hapa imeelekezwa katika sifa, haikuelekezwa kwa dhati ya wanawake, bali imeelekezwa katika sifa. Mungu anatuambia tuoe kwa kuzingatia sifa ambazo taba lakum, kwenu nyinyi zimekuwa nzuri. Tukajaribu kuzieleza katika darsa lililopita kwa mukhtasar hizo sifa ambazo zinaonekana na kupendekezwa kuwa ndiyo sifa nzuri za kuchaguliwa mwanamke kuolewa. Fankihu ma taba lakum minan nisai. Na tukaeleza Mwenyezi Mungu katika kubainisha mimi ya bayani Hao wanaotaka kuolewa Mungu anawabainisha lazima wawe na sifa ya kuwa wanawake, ndio tu wanaostahiki kuolewa. Fankihu ma taba lakum minan nisai, min ya bayani kwamba sio yoyote anaolewa, bali anayeolewa ni shiti awe mwanamke. Minan nisai tunaisema min ya bayani. Akatuelekeza mathna kwa maana ya ithnaini, oweni wake wawili, wa thulatha kwa maana ya thalatha, oweni wake watatu, wa rubaa kwa maana ya arbaa, oweni wanawake wanne. Na tulieleza kwa nini wametafsiri hivyo wanawazuoni. Ni kwa sababu yapo madhehebu, ijapokuwa si madhehebu yetu, katika neno mathna wao wametafsiri ithnaini ithnaini. Aliposema thalatha Allah vile vile wakatafsiri kwa maana ya sita hao, na rubaa wakatafsiri arbaa arbaa. Kwa hivyo ukichanganya unapata wanawake 18. Unaweza ukamsikia mtu kwa dunia hii anatangaza kwamba Uislamu umeruhusu kuoa wake 18 katika hilo dhehebu ambalo si katika madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo hilo si sahihi. Tumelizungumza kwa sababu dunia yetu ya leo watu wakiupata uchochoro ndio hujaribu kuutumia na kuuona ndio unaostahiki. Tukamalizia darasa letu la jana kwa kusema fa in khiftum alla taadilu, ikiwa mtakuwa na hofu, si katika maana ya umaskini na hali ya maisha. Tulisema hofu inayokusudiwa ni hofu kutokana na kuwafanyia uadilifu wale wake. Hao wawili kuna wajibu kuwafanyia uadilifu. Ikiwa watatu kuna wajibu wa kuwafanyia uadilifu. Ikiwa wanne kuna wajibu wa kuwafanyia uadilifu. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu, tumekuwa tukilisoma hata kwa Daudi alayhi salam. Aliambiwa na Mola wake, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adli. Unapowaongoza watu na kuwatawala watu, usiwabague watu kutokana na makabila yao, usiwabague watu kutokana na ukaribu na umbali wao, bali wewe kwa kuwa ni kiongozi, ni wajibu wako unaowaongoza uwaongoze kwa uadilifu. Kama watu wote wapate maji, basi lazima watu wote wapate maji, hata katika ule upande ambao unahisi wewe kiongozi hupendezi, lakini wewe kama kiongozi una wajibu wa kufikisha maji kule, kama ulivyopeleka maji hiyo sehemu unayoona kwamba huko wewe unapendwa. Suala la kuwa wewe hupendwi, hilo ni suala ambalo watalijibu hao wasiokupenda, lakini kila mmoja ana haki na kila mmoja ana wajibu wa kutekeleza haki iliyomuelekea. Fa in khiftum, Allah anatuambia ikiwa mtakuwa na hofu, alla taadilu, kwamba hamtaweza kufanya uadilifu, fawahida, basi rudini mutosheke na mke mmoja, au ma malakati aimanukum, kama hamna uwezo wa kuoa hata huyo mke mmoja, au hata huyo mke mmoja huwezi kumfanyia uadilifu pia, Maana waweza ukawa na mke mmoja lakini bado uadilifu ukawa huna. Uwezo unao, huleti huduma. Nafasi ya kuja kulala unayo, huna kazi ya usiku, hulali nyumbani. Mama watoto anataka haki yake ya msingi, hapewi haki yake. Kwa hivyo unaweza ukawa na mke mmoja bado usiwe mwadilifu. Kwa hivyo kama bado huna sifa ya uadilifu hata kwa mke mmoja, basi Mwenyezi Mungu anakuelekeza uwe ukifanya maisha yako ya ndoa na wale ambao imemiliki mikono yako ya kuume, wajakazi wako hawa unahalalika kuishi nao katika mahusiano bila ya kuzingatia uadilifu kwao, kwa sababu hawa ni mali yako, na mtu katika mali yake hawezi kupangiwa uadilifu. Kwa hivyo huyu ni mtumwa, ni mali yako. Huyu hakuna ulazima wa wewe kuwa mwadilifu kwake. Siku ya kutaka kwenda kulala utakwenda, siku ya kutaka kufanya tendo utafanya, lakini kama ni mke, hata akiwa mmoja, lazima uwe mwadilifu kwake. Jambo ambalo tulio wengi tunaoa hatujui kwamba kuna wajibu wa uadilifu kwa hao wake zetu tuliowaoa, hata kama huyo mke ni mmoja. Sasa kama tunaona uwezo wa kufanya uadilifu hatuna, Mwenyezi Mungu anatuelekeza mamalakati aimanuna, twende kukidhi mahitaji yetu ya maisha ya mke na mume kwa wale wajakazi iliyomiliki mikono yetu. Dhalika adna alla taulu, kukimbilia huko kwa wajakazi ndio kwenye ukaribifu zaidi wa kutokufanya dhulma, au kukimbilia kwenye mke mmoja ndio kwenye kupelekea zaidi kutokufanya dhulma, mtakuwa waadilifu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuhimiza tuowe. Anajua Mwenyezi Mungu ndiyo aliyetuumba na ameziumba jinsia mbili. Hizi jinsia lazima zitegemeane. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatuelekeza tufanye nusra hii ya ndoa. Ndoa ina faida nyingi. Ndoa ina faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo anazibainisha sallallahu alayhi wasallam pale alipowahimiza vijana kuoa. Anawahimiza Bwana Mtume vijana kuoa katika hadithi sahihi inayosema, ma'ashara shababi man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, aliye na uwezo wa kusimamia maisha ya ndoa kuanzia huduma na utekelezaji wa mahitaji ya mke kwa mume, mwenye uwezo huo basi faliyatazawaj, huyu mtu ili awe salama, ili awe katika ulinzi, ili awe ahifadhike na machafu, ajilazimishe kuoa. Fa innahu, kwa sababu suala la kuoa kwa mtu huyu aghaddu lilbasari, suala hilo litamfanya macho yake yainame. Mtu akioa ndiyo macho yake yatainama. Kuna agizo limekuja kutoka kwa Allah, anaamrishwa Bwana Mtume awaambie waumini, awaamrishe yaghuddu min absarihim, katika mzunguko wao wa maisha wawe na tabia ya kuinamisha macho yao, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Sasa huwezi kuinamisha macho kama wewe ni kijana ambaye unaweza hiyo albaa, Huwezi kuinamisha macho kama hukuwa na kitu cha kukuinamisha macho. Anatufahamisha kwamba si kingine isipokuwa ni ndoa. Fa innahu, hakika ya ndoa, aghadhu lilbasar, ndiyo jambo lenye kuyainamisha zaidi macho. Aghadhu, hicho kitendo kina uzani unajulikana kwa wasomi. Aghadhu kama afdalu, aghadhu lilbasari, tendo hilo la kuoa ndiyo lenye kuinamisha zaidi macho ya vijana. Wa ahsanu lilfarji, na tendo la kuoa ndiyo tendo ambalo lenye kuidhibiti zaidi tupu ambayo hajaoa, tupu yake haina ulinzi, lakini aliyeoa tupu yake inakuwa imedhibitiwa. Wa ahsanu lilfarji, tendo la kuoa linamhifadhia mtu tupu yake kuepukana na machafu ya zinaa. Kwa hivyo hiyo ni faida ya ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kwa kusema, fa in lam yastati, ikiwa kijana hakuweza kuoa, fa alayhi bisaumi, ajilazimishe kufunga. Huwezi kuoa, Mtume sallallahu alayhi wasallama anakupa nyenzo mbadala, anakupa kinga mbadala. Kinga madhubuti ni kuoa. Itayafanya macho yako yainame, itafanya tupu yako kuwa imehifadhika. Lakini ikiwa hilo halikuwezekana, basi angalau ukitaka upate ulinzi wa tupu na kuinamisha macho, fa alaika bisaumi, sasa utalazimika kufunga. Na ikiwa funga ndiyo itakuwa aghadhu lilbasari kwako wa ahsanu lilfarji, basi kwa wewe sasa kufunga itakuwa siku zote ni bora, wala haitakuwa makuruhu ile kufunga siku zote, kwa sababu kumbe wewe kufunga ndiyo kinga yako ya zinaa. Kufunga kumbe wewe ndiyo kuyafanya macho yako yainame kutekeleza amri za Mola wako. Basi hata kama unasikia hadithi inasema ni makuruhu kufunga siku zote, funga bora siyamu Daud, kana yasumu yauman wa yaftiru yauman, anafunga siku anakula siku, hiyo ndiyo funga bora. Lakini kwa wewe uliokuwa huna hifadhi, basi funga bora kwako wewe ni ya kufunga kila siku ili uhifadhike na madhambi. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili inayopatikana kwa mtu ambaye amefunga, kwa mtu ambaye anaoa au ameoa, anapata watoto, watoto wasiokuwa na shaka, kwa sababu watoto wamepatikana ndani ya utaratibu ambao sheria ndiyo inatambua mtoto huyu anahusika na mume huyu, kiasi cha kwamba Mtume anasema alwaladu lilfirashi walahiru lahu lhajar, mtoto anasibika na kitanda. Kwa hivyo mtoto akisha kuoa baba akamuoa mama, vyovyote itakavyokuwa, kama hapakupatikana dalili ya wazi ya kwamba mama alitoka kwenda kulangua, mtoto huyu bado atanasibika na baba mwenye ndoa yake, na huyo aliyekuja kufanya wizi, yeye anachostahiki ni jiwe. Kwa hivyo huwezi kupata mtoto kama hujaoa, na usianze kupata mtoto alafu ifate ndoa. Wengine huenda wakaiba wakagundua dada ashakuwa anaanza kutapika, ameleta taarifa mwenzio sijisikii, zinakuja posa kwa muda wa wiki moja, Anaolewa bibi yule, lengo lao eti kuwaficha watu wasije wakajua kwamba huyu mtoto hahusiki na baba huyu. Kama mtoto ataanza kuingia tumboni bila ya utaratibu wa ndoa, hata ukificha unajidanganya tu, huyo mtoto hakuhusu, hakuhusu, hakuhusu. Na utakapokaa kujitangaza kwa watu ukasema huyu ni mtoto wangu, kwani bwana ulishawahi kuoa? Mambo ya ujana. Maana yake wewe huna heshima, huna adabu, unajitukana mbele za watu kwamba wewe ni mzinifu, lakini huyo mtoto bado hakuhusu. Allah anatuambia wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mungu amejaalia kutokana na nafsi zenu, amewajaalia wake. Wajaala lakum min azwajikum, akajaalia kutokana na hao wake zenu banina, akajaalia mupate watoto. Wa hafadatan, akajaalia mupate na wajukuu. Warazakakum minat-tayyibati, na Mwenyezi Mungu akawaruzuku katika vilivyo vizuri vizuri. Tayyibati hapa kwa maana ya halalati. Unapooa, unapokuwa na jiko lako, maana yake una cha halali. Ndiyo maana hata unapokwenda shamba katika tendo la ndoa, wewe unapata thawabu kwa sababu unakula chakula cha halali. Lakini jambo la tatu ambalo faida ya ndoa tunapata tunapokuwa tumeoa, kuondoa na kupunguza ufukara. Lau zingelikuwa zinajua hizi jumuiya zetu za kidunia kwamba suala la kufanya mipango vijana waoe ni suala la kupambana na umaskini, basi watu wangeliwekeza katika kuwawezesha vijana kuoa. Kuoa kunaondosha ufukara katika nchi, kuoa kunaondosha umaskini katika jamii. Hayo anayathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ankihul ayama, waozesheni wajane. Wa ankihul ayama minkum, waozesheni wajane katika nyinyi Waislamu. Wasalihina, muwaozeshe waliowema. Min ibadikum, katika watumwa wenu. Wa imaikum, na wajakazi wenu. Iyakunu fuqaraa, hao wanaoozeshwa ikiwa ni maskini, ikiwa ni mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawafanya matajiri kwa fadhila zake. Wakisha kuoana tu, Mwenyezi Mungu anawafanya matajiri. Utajiri unapatikana vipi? Utajiri unapatikana mtu akishakuwa na mkewe hawezi kulala ndani mpaka saa 5. Atalazimika hata kama hana kazi akatafute makozi tunguu, atafunga makozi katika baskeli, ataleta mjini kuja kuuza. Kwa hivyo huyu naye kashakuwa na ajira. Mwingine atakwenda pwani, kama hawezi kuvua yeye, wakirudi wavuvi atasaidia kupaa kule, atapata chochote. Hiyo ni ajira. Mwingine atatafuta wanakojenga watu, atakwenda kukesha kwa zege, ndo mwanamume. Hiyo ni ajira, ili mama watoto apate kufurahi, kwa sababu yeye anafurahishwa. Akisha kuonja asali hawezi tena bibi aseme mie ninaondoka, huwezi kunilisha. Atahangaika usiku na mchana, lakini mama watoto apate chochote ili yeye ndoa yake ipate kuendelea. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kupambana na umaskini.
Kwa hivyo kama watu wanafahamu na wana mikakati ya kupambana na umaskini, wenyewe wanasema 2020, basi 2020 iliyo bora kuwatizama wote waliokuwa hawajaoa wawezeshwe waoe. Wakisha kuozeshwa wakaoa, Mungu anasema hata wakiwa mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, Mungu atawatosheleza yeye kwa fadhila zake. Kwa nini? Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila, lakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anamjua huyu na huyu wanahitaji nini hivi sasa. Kwa hivyo hizi zote ni katika fadhila za ndoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuhimiza fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakati aimanukum. Tunachosisitiza, Qur'ani inatuambia uadilifu hata kwa mke mmoja. Ikiwa hata mke mmoja huwezi kumfanyia uadilifu, basi wewe sasa ukanunue mtumwa kokote utakakompata katika nchi za Kiislamu. Sasa huyo ndio uanze maisha naye ya mke na mume, kwa sababu mtumwa hakuna ulazima wa kumfanyia uadilifu katika zile haki anazostahiki mke. Lakini mke hata akiwa mmoja unawajibika kumfanyia uadilifu. Sawa? Allah tabaraka wa taala anatuambia waashiruhunna bilmaarufi. Neno muashara wanasema ni kitendo musharaka, kwamba unapokaa na mke hata akiwa mmoja, maana yake apate mashirikiano mema kutoka kwako na wewe upate mashirikiano mema kutoka kwake. Waashiruhunna, changanyikeni na wake zenu, ishini na wake zenu, bilmaarufi, mkiambatana na kushikamana na wema. Haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika ndoa zetu. Aya zinaendelea, dhalika adna alla taulu. Baada ya maelezo hayo, inakuja amri nyingine inayowahusu kutekelezewa wanawake. Kabla ya Uislamu, wanawake walikuwa hawapewi mahari. Wanawake walikuwa hawapewi mahari. Kama yatatolewa atachukua baba, kama yatatolewa basi atakwenda katika familia, lakini mke mwenyewe anayeolewa alikuwa hapewi mahari. Uislamu ukaiona dhulma hiyo wanayofanyiwa wanawake, ikaja ikabatilisha tabia hizo na mila hiyo. Allah akawaambia waumini, wa atu nisaa, wapeni wanawake. Fi'lu amri yaktadhi alwujuba, ni lazima kwa waume kuwapa wanawake swadukatihinna, lazima wawape mahari yao, sio khiari. Kama unadaiwa fanya hima ukakamilishe mahari ya watu. Umekopa wakati mahari shilingi 100,000. 100,000 mwenyewe alikuwa anaweza kupata kitanda na godoro na mkufu wa dhahabu. Toka mahari yaondoke katika 100,000, leo yako milioni 2 na kwenda juu. Sasa leo 100,000 hawezi kupata hata godoro. Leo 100,000 hawezi kupata mkufu. Kwa hivyo ukamlipe 100,000 yake kwa kulinganisha 100,000 ile iliyokuwa na thamani ya kununua vitu hivi ambavyo alikuwa anapata kwa 100,000 yake, lakini umpe mwanamke mahari yake. Wa atu nisaa, wapeni wanawake swadukatihinna, wapeni mahari yao. Hili ni agizo kutoka kwa Allah Rabbul Izza, Bwana mwenye nguvu za kushinda anawaagiza waume walete mahari kwa wake zao. Wa atu nisaa sadukatihinna, wapeni wanawake mahari yao. Kwa nini? Nihla, hayo mahari ni kama zawadi, ni kama bahashishi, ni kama hongera, ndiyo nihla. Ai utu nisaa muhurahunna, wapeni wanawake mahari yao, atiyatan, hiyo ni zawadi, kwa ajili ya kuwa ni zawadi, kwa ajili ya kuwa ni bahashishi, kwa ajili ya kuwa ni hongera. Antibi nafsin, tena nyinyi waume mutoe mahari hali ya kuwa nafsi zenu zimefurahi. Sio unatoa mahari kama unakwenda jela. Utoe mahari kwa furaha ili umpe bibi na yeye afurahi, kwa maana mahari ni kitu ambacho cha kumburudisha na kumliwaza bibi na kumfanya aingie katika ndoa na uchangamfu, sio mahari kumnunua mke. Humnunui mtoto wa watu. Wewe unatoa mahari kwa kujenga mahaba na ukaribu, basi sio mahari kumnunua mke. Hata kama Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, sababu ya kwanza bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu Mungu mwenyewe baina ya wake na waume amewafadhilisha wanaume wawe ndio viongozi kwa wanawake. Na hili wapigane huko duniani, wapigane Umoja wa Afrika, wapigane katika Tanzania, hilo litabaki hivyo hivyo kwa upande wetu sisi Waislamu. Na Muislamu yoyote atakayekuwa anapigania usawa, ule usawa wa moja kwa moja, huyo atakuwa anakwenda kinyume na agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Allah mwenyewe faddala ba'dahum ala ba'dhin, ameshawafadhilisha baadhi yao, kwa maana amewafadhilisha kwa kuwapa uongozi wanaume juu ya wanawake. Sababu ya kwanza ni hiyo. Sababu ya pili, wabima anfaku. Sababu ya pili, wanaume ndio wanaoendesha nyumba. Waweza ukauliza, ikiwa huyu dume yenyewe kula kulala, je, bibi ndio yuko TRA analishwa? Hata kama bibi analisha, lakini kimsingi wa ndoa anayetakiwa kuihudumia ndoa ni mume. Bado uongozi katika nyumba hiyo utakuwa wa mume, hata kama mume analishwa na amefugwa kama kuku wa nyama. Mfahamu eh? Bado nafasi ya mume iko pale pale, kwa sababu mume anaagizwa na Allah, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Aliye na uwezo aihudumie nyumba yake kulingana na uwezo. Isije ikawa uwezo unao, lakini alfajiri unakimbilia mikunguni. Bwana wewe unafanya jogging? Hapana, nakimbilia mikunguni. Kuna nini kule? Kuna miboflo ile ilobaki toka juzi 10 shilingi 500. Utakuwa unakwenda kinyume na agizo la Mungu, maadamu uwezo wa kuwanunulia maboflo ya moto unao. Ni kosa kubwa hilo. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Hal kadhalika, kama uwezo unao, kwa nini watu wale mapembe? Kama uwezo unao, kwa nini watu wale kosha? Ndio unasikia yale maneno ya mabwana afya kwamba kuleni sana madagaa mtajenga mili. Wenyewe wanakula minono. Wakwambia kula sana madagaa utajenga mwili. Nenda kafungue mafriji yao kwanza, Utakuta mizia, masamaki mapande, vipande vya nyama, nyie hamtaki. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu, lakini yule ambaye riziki yake Mwenyezi Mungu amemtihani kwa kuifanya dhiki, bado wajibu wa kuihudumia na yeye atoe kulingana na ule uwezo aliyompa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukakwambia atakwenda kutafuta makozi. Sayajalu Llahu ba'da usrin yusra, baada ya uzito huu wa hali Mwenyezi Mungu atatengeneza. Kuna wangapi walioa hawana viwanja wamepanga, sasa hivi baada ya watoto watatu wanne wana nyumba zao. Sayajalu Llahu ba'da usrin yusra. Tayib, anatuagiza Allah, wa atu nisaa saduqatihinna, ni wajibu muwape wanawake mahari yao. Nihlatan, hayo mahari ni zawadi, hayo mahari ni bahashishi, hayo mahari ni kujenga mahusiano mwema. Ai muhurahunna atiyatan an tibi nafsin, yatolewe hali ya kuwa muoaji ana furaha, asione kama analipa faini. Fa in tibna lakum, sasa mmewakabidhi mahari, lakini baada ya kufika nyumbani bibi harusi mambo yako akaona supa, Mambo yako akaona ya viwango, akaridhika. Fa in tibna lakum, ikiwa watafurahishwa kwenu kutokana na maisha mnavyoishi nao, an shay'in, akaona akupe zawadi kutokana na yale yale mahari uliyompa, An shay'in minhu, kutokana na yale mahari uliyoyatoa, basi hakuna ubaya. Fakuluhu, kuleni hicho mtakachopewa, hanian, hali ya kustarehe, tena maria, kizuri, halali, hakina uharamu. Umetozwa mahari yako 100,000, bibi amekuja nyumbani, huduma zako akaziridhia, akachukua tena katika ile 100,000 akakwambia, mume wangu nakupa 50,000, mume wangu nakupa 80,000, mume wangu nakupa 90,000. Huo ni uhuru wake, lakini anatoa antibi nafsin, mwenyewe karidhika, mwenyewe ana furaha. Basi chukueni hicho atakachokupeni ahali wenu, hata kama kikitoka katika sehemu ya mahari, ili mradi huyu bibi ametoa kutokana na kuridhika kwake yeye mwenyewe, si vibaya. Lakini kwanza wajibu wa kutekeleza mahari. Tunakwenda pamoja eh? Lazima huyu bibi anapotoa hayo sehemu ya mahari yake, baada ya kuridhishwa na wewe, atoe hali ya kuwa yeye mwenyewe yuko radhi. Fa in tibna lakum an shay'in, ikiwa hao wake watavutiwa, watapendezwa, wataridhishwa na nyinyi, an shay'in minhu, wakajiona wao wenyewe kwa furaha wanatoa chochote katika yale mahari yao, wakafurahishwa nini? Nafsa, eh? Hiyo nafsa wanasema muhawalu, hiyo tamyiz muhawalu anil fa'il, kwamba hiyo ndio ilikuwa fa'il wa ile tibna. Ikiwa nafsi zao zitapendezwa na matendo mutakayowafanyia, wakakupa sehemu ya mahari uliyoyatoa, hakuna ubaya. Ai fa in tabati nufusuhunna, hiyo nufusu ndio failu nafsan ambayo imenasibishwa kwa sababu ya kuwa imehauliwa kutoka katika fa'il, imepelekwa kuwa ni tamyiz. Fa in tabati nufusuhunna, zikifurahishwa zikipendezeshwa nafsi zao, Nafsi zao zikafurahi kwa namna ya ule mahusiano na muashara mulionao. Bihibati shay'in, wakapendezwa watoe chochote, mina sadaqi, katika mahari. Mwenyezi Mungu anatuambia fakuluhu, kuleni hicho mtakachopewa, hania maria, kwanza kuleni hali ya kuwa ni starehe, lakini ni halali hicho. Ai fakhudhu dhalika shay'a almarhuba, chukueni hicho ambacho almauhuba, kilichotolewa hiba, halalan, kwanza ni halali, alafu tayyiba, kizuri. Katika tafsiri ya Imamu Ahmadu Maraghi anatuambia kwa mujibu wa aya hii, mwanamume kuchukua pesa chochote cha mkewe bila ya kuridhika mkewe ni haramu. Ili kiwe halali ni lazima huyo mke awe mwenyewe yuko radhi, sio uwe na mpango wa kumpiga kamba na kummalizia mishahara yake. Akipokea tu, mke wangu kwanza nikopeshe, ya mwezi uliopita hujalipa mme wangu, nikopeshe nitakuja kukulipa kwa pamoja. Anakukopesha, baadaye mwezi unaofuata nikopeshe, mara hii mke wangu sina kitu, nikopeshe kanunue kabisa polo la mchele. Unampiga kamba hizo. Akikwambia mwezi wa 4 sikukopeshi, unasema mwanamke una roho mbaya sana weye. Unanidai kama unafikiri zile huduma zote nimetumia mie peke yangu. Ana haki ya kukudai, na ile siku usiyopeleka bajeti ndani ya nyumba, anayo haki mwanamke ya kurekodi siku utakayopata masurufu umlipe haki ya siku ile. Hiyo ndiyo haki. Tatizo hao walioolewa hawajui haki zao katika ndoa, pia hawayajui majukumu yao, na hao waliooa hawajui haki zao ndani ya ndoa, lakini pia hawajui majukumu yao. Ikitokea mke kuandika zile siku za bili ambazo hakutoa huduma mume, mwanamume atasema hapo, mwanamke huyu hafai, nitamwacha. Na ukoo mzima wa mume ukipelekewa taarifa utaambiwa andika talaka zote tatu. Unaandikaje talaka zote na huyu anadai haki yake? Kila siku inayochimbuka jua, wewe mume unawajibika umpatie chakula mke asubuhi, umpatie mchana, umpatie na jioni. Kwa hivyo utaangalia huduma za kutwa nzima hii kwa hivi sasa Unguja yetu, kwa mke mmoja, kuni, mafuta, chumvi zitagharimu shilingi ngapi? Hilo ni deni la kila siku. Labda akwambie, umwambie mke wangu, najua leo kuna haki ambayo sikuitekeleza mke wangu, kutokana na hali, nisamehe. Sawa eh? Ikiwa una muashara naye mzuri, kwa nini asikusamehe? Ikiwa unazungumza naye vizuri, kwa nini asikusamehe? Atakusamehe tu. Katika watu wenye hurma, wenye mapenzi, kama utawalea kikweli kweli kwa mujibu wa dini, jamani, hakuna kama ahali zetu. Watu wana huruma sana, watu wana upenzi sana. Tatizo letu madume wengine, kile kipindi cha neema, basi tunakwenda kula machipsi na makuku huko Forodhani, tunawatafuta wale wasiojua kuvaa, ndio wakwenda kula nao chipsi. Siku hizo hununui chipsi ukapeleka kwenda kula na mama watoto. Lakini hali imekuwa ngumu, ndio unaporejea na madaga ya kosha. Sasa mama watoto chemsha tule, maana huyu mama watoto kazi yake kula madaga ya kosha, lazima utamkuta anakosha koo huyu mke. Wale watembea utupu ndio utakuja kuwakuta wao wamejaza, wana mizigo, vijana wanasema. Tayib, basi fa in tibna lakum an shay'in minhu, ikiwa wanawake watafurahishwa na nyinyi waume zao, kwa kufurahishwa kwao wakaona watoe hiba sehemu ya mahari uliyompa, Wamefurahishwa nini? Nafsa, eh? Basi fakuluhu, hicho mnachopewa kuleni, hanian, hali ya kuwa ni halali, tayiba, tena ni kizuri. Ai fakhudhu dhalika shaia almauhuba halalan tayiba. Baada ya maelezo haya yanayohusiana na ndoa, Mwenyezi Mungu anaturejesha katika suala zima la mayatima pale alipotwambia wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Sasa tunao mayatima ndani ya majumba yetu, tunawalea mayatima hawa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu wazazi wao aliwakirimu neema. Wewe ndiyo msimamizi wa zile mali za yatima, au wewe ni muhusiwa wa kuzitunza mali za yatima. Mwenyezi Mungu anaagiza wala tuutu sufahaa amwalakum, hao mayatima mnaowalea wengine hawana akili, masafihi, hata kama wamebaleghe, msiwape mali kwa sababu watakwenda kuzilewea. Unamjua kabisa huyu anakula unga, unamjua kabisa huyu analala huko kilabuni, haijulikani katika chupa anaingia yeye au unaingia ulevi. Umefahamu? Huyu ni safihi. Na safihi ukienda katika vitabu vya fiqhi, almubadhiru limalihi, ni yule mtu ambaye anatumia bila ya mpango. Akimkuta mwanadada hapo Juma, yes, sijapata chipsi, chipsi tu kaingia mfukoni 10,000. Huyu safihi, mpumbavu. Sasa wewe uliosimamia mali za mayatima, hata kama huyu kashafika baleghe, mpumbavu huyu usimkabidhi mali, kwa sababu mali ukimpa atakwenda kuzimwaga mwaga, alafu atarudi kwako wewe kuwa nini? Mzigo. Tunafahamiana? Maelekezo ya Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivyo, wala tuutu sufahaa amwalakum. Tena Mungu dhamiri ya mali ameirejesha kwa wale wanaozisimamia mali, ili wawe na uchungu nazo, ijapokuwa si zao, lakini Mungu anasema amwalakum. Kwa ule usimamizi tu Mwenyezi Mungu amezielekeza kuwa kama ni mali zako, ili hali ni mali za yatima, uwe na uchungu nazo. Wala tuutu sufahaa amwalakum, musiwape watu masafihi, watu wapumbavu mali zenu, allati, mali ambazo jaala Allahu lakum qiyama. Huko kuambiwa mali zenu ni kule kujaalia Mwenyezi Mungu kuwa nyinyi ndio wasimamizi. Mtu akipewa dhamana ya kitu, kile kitu huwa kama chake. Sawa, eh? Jaala Allahu lakum, mali hizo amejaalia Mwenyezi Mungu kwenu, qiyaman, kuwa nyinyi ni wasimamizi. Mfasiri anatuambia aila tuutu almubadhirina, musiwape wale wenye kufanya fujo, minaliyatama, katika mayatima, amwalahum, musiwape mali zao hata kama wameshabaleghe. Allati jaalaha Allahu, mali ambazo amezifanya Mwenyezi Mungu, qiyaman, jaalaha Allahu, amezifanya Mungu mali hizo qiyaman, kuwa ndio msingi na muhimili, lilabdani, wa kuvisimamisha viwiliwili, walimaaishikum, na akafanya kuwa ndio muhimili wa maisha yenu. Fayudhayiuha, musende mukawapa wakazitupa, wakazimwagamwaga, wakaziharibu, musende mukafanya hivyo. Subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, akiwakataza watu kufanya ubadhirifu.
Tayib, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwakataza watu katika suala zima la kufanya ubadhirifu, anasema waati dhal qurba haqqahu, ndugu yako wa karibu anayo haki kwako, anastahiki kuipata. Waati dhal qurba, mpe ndugu yako wa karibu haqqahu, umpe haki yake. Ati dhal qurba, mpe jamaa yako wa karibu haqqahu, haki yake. Wal miskina, na maskini naye haqqahu, mpe haki yake. Wabna sabila, na msafiri aliyekatikiwa na masurufu haqqahu, mpe haki yake. Lakini katika kutoa hizo haki, wala tubadhiru tabdhira, musitoe kwa ubadhirifu, musitoe kwa ubadhirifu. Kwa nini tusitoe kwa ubadhirifu? Mungu anatuambia innal mubadhirina, kwa sababu wenye kufanya ubadhirifu kanu ikhwana shayatini, hao ni ndugu wa mashaitani. Wakana shaitanu, na alivyo shaitani siku zote, lirabbihi kafura, kwa Mola wake sheitani anakwenda naye kinyume. Kwa hivyo wewe ukifanya ubadhirifu unakuwa ndugu wa sheitani, swahibu yako sheitani, mwenzako sheitani. Kuchukua chakula cha watoto kwenda kuwapa mbwa, wewe unakuwa mbadhirifu. Chakula cha watoto ni ile riziki aliyokupa Mungu. Baada ya watoto kuwanunulia chakula kizuri, unakitoa chakula kile unakwenda kuwapa mamalaya na makahaba, unawapa mbwa. Sasa sijui akili yako tu bila ya kusoma, kuchukua kitoweo ulichoambiwa wapelekee watoto wako, ukafika jaani ukayakuta majibu koko, ukachukua zile nyama ukawapa wao. Hivyo ndio umefanya ibada hapo? Ndio upate thawabu, umewakirimu mbwa koko? Akili tu, sio kusoma. Kwa hivyo wewe ukichukua pesa ukenda ukahonga, maana yake unawadhulumu watoto wako, unamdhulumu ahali wako, unachukua chakula chao kwenda kuwapa mbwa koko, na utakwenda kuwaeleza siku ya Kiyama wakati wakikudai haki zao. Baba, sie tulikuwa hatuli nyama, kumbe Mungu alikuwa anakukirimu uwezo wa kununua nyama, lakini wewe unakwenda kuwapa mbwa. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini awi shayatini, ikhwana shayatini, wenye kufanya fujo katika matumizi, hao ni ndugu wa sheitani, hata kama utamuona ni mwanadamu. Wakana shaitanu lirabbihi kafura. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, badala yake kupitia hizo mali zao, warzukuhum fiha, wahudumieni kwa chakula kutokana na mali hizo, wahudumieni kwa nguo kutokana na mali hizo, ikiweza kujenga nyumba wajengee kutokana na mali zao hizo. Lakini kama ushawaona wala unga, usiwape hata warka wa kiwanja, kwa sababu hao ni masafihi. Sawa eh? Tayib, warzuquhum fiha waksuhum, wavisheni, ay at'imuhum minha waksuhum, walisheni kutokana na mali zao hizo, Lakini wavisheni kutokana na mali zao hizo. Waqulu lahum, mnapokuwa mnazungumza nao, ndio majitu masafihi, malevi, matusi mtu, lakini nyinyi muwe mukisema qaulan maarufa. Si kwamba baba ninakudhulumu mali zako, ukifika wakati wa kukukabidhi ntakukabidhi.